Trans Nzoia hatuna nafasi yoyote ya mtu kutumia watu walemavu kujinufaisha yeye mwenyewe. Hiyo biashara lazima itakwisha, kwa sababu tutaanza kukamata watu, si ndio? Sisi tukuwe na jukumu la kusaidia watu wetu, sio eti mtu mwingine atumie mlemavu kwa sababu ati mlemavu anakaa pale anaona huruma, watu wanampatia pesa, alafu anakuja anachota pesa zote. Hata nimeambiwa wale walemavu wenyewe hata waone hata ndururu hiyo pesa. Jamaa anachukua yote na kupotea, anawapatia ugali tu na cabbage. Asubuhi wanakuja ndio wamekuja kazini. Hiyo biashara kama Trans Nzoia tutaki laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo mambo tutapinga, na mtaona kuanzia wiki ijayo, mtaona hiyo upuzi ikifanyika hapa Trans Nzoia hii. Tutakuwa tumeimaliza kabisa.
Walemavu kutoka Trans Nzoia wengi sana hawajasajiliwa kuanza kupata pesa za walemavu. Nimetembea nikaenda kuona CEO yule ambaye anahusika na mambo ya ulemavu, na akanipa kijana yule ambaye anafanya kazi hapa, tuweze kushirikiana, tuweze kuwasajili, na mimi mwenyewe nitabeba list. Mimi mwenyewe nitabeba list ya walemavu wale ambao tumesajili kutoka hapa kuhakikisha ya kuwa mnaanza kupata pesa zenu. Tukasema tuje hapa ili tuweze kusajiliwa, na tumekuja na program tunaita Wheels of Hope. Tunataka kuhakikisha kila mtu ana uwezo wa kutembea, na kando na wheelchairs tuko na programs mingi.
Sisi kama wakilishi ya wamama tunapata pesa kidogo sana, hata ya basari inakuja kidogo, ni ndogo hata kuliko ya ward rep. Lakini Lilian aliisha waanza na akawapatia watoto school fees ambaye ni ya mayatima. Jamani, simpe makofi.